Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba husaidia madarasa kama haya kwa njia hii au njia nyingine kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin. Leo masala yetu ya katika ndoa ni masala, nina hakika wengi wetu hatuyajui masala haya, na wengi wetu hukosea katika masala kama haya. Nayo leo inshallah nitaitahidi tuyamalize haya masala mawili. Suala la kwanza, masala ya tadakhul al-iddatani au tadakhul al-iddataini, mwanamke kuwa aweza kukaa eda mawili, kulazimika akae eda mara mbili. Masala ya pili, kuconvert eda ima la kuwatwa kwenda la kufiliwa, au la period kwenda la miezi, au la miezi kwenda la period. Kadhalika tutagusia eda la almafqud, mtu aliyopotea au mtu aliyopotezwa au mtu ambaye hajulikani habari yake, ima kwa kuzama au accident mwituni, au amepotea tu mara haujulikani, au kwa kutekwa au kwa kufungwa au mpaka mwisho wa au. Masala ya kwanza tutazungumzia tahawul al-idda au intiqaliha, eda kubadilika au kuhama lile eda pale liliopo lende pingine. Sisi tulielezea kwamba wanawake katika kukaa eda kuna wanawake sampuli tatu. Kuna eda la wanawake ambao kwamba wapata hedhi kama kawaida. Huyu tukazungumza ni hedhi tatu, yani upata tahara akapata na hedhi ni tahara tatu. Kuna na wanawake hawapati hedhi ima kwa udogo au kwa utu uzima, huyu tukasema ni miezi mitatu. Kuna na mwanamke mwenye mimba, huyu tukasema eda lake ni kwa kuizaa ile mimba. Kwa hiyo tumefahamu aina wanawake kukaa eda ni wanawake wako aina ngapi? Tatu. Kuna apatao damu yake ya hedhi, kuna ambaye hapati tena au hajapata ni mdogo, kuna na mwenye mimba. Sasa saa ingine mwanamke huweza kuwa yeye ilikuwa ni mwanamke yuwapata period, yuwapata damu yake ya mwezi au ada yake ya mwezi kama kawaida, lakini maal asafi shadid, kwa matukio fulani, ima alifanya operation au kuna dawa alitumia au kuna tatizo lilimfikia au bila tatizo yoyote, mara amejikuta hapati tena ada.
Ikiwa si masala ya eda hakuna tatizo. Asa ile ada ni kwamba ikija hafai kuswali, hafai kufunga, hafai kuingiliwa. Sasa hapati tena ada, raha kwa mume. Hakuna siku maalumu, kila ukia we mashallah hakuyanyesha. Swala ataswali siku zote, Ramadhani tafunga siku zote. Haya masala sahali. Lakini masala yako hapa pazito ikiwa masala yamefungamana na eda. Sababu mwanamke anapowachwa, sisi twamuuliza mujarradi wa kupewa ile talaka kama tulivyozungumza, ndipo eda laanza hapo. Eda halianzi wakati anapojua, eda linaanza wakati alipopewa talaka. Tulizungumza wiki iliyopita, lao mtu akamwata mkewe hakumpa habari, pangine tu wewe ulikwenda kushtakia kwa baba mkwe, baba mke wangu siku hizi unifanya hivi unifanya, baba mkwe, mi pia nilikuwa natamani nikuone, tafadhali hebu humuachi huyu binti yangu na mimi nikapumzika, sisi tumekuchoka hapa. Mimi nimekuja tafuta suluhisho, kumbe hawanitaki. Wewe ukatoka pale na hasira, puzi ule mzee pia ameshamwata binti yao. We peke yako, lakini umefanya nini? Umetamka. We peke yako umetoka pale nyumbani, kwani mwanamke yeye tu duniani, nishamwatilia mbali, wala si mke wangu tena. Ameatika hakuatika? Umemwelezea nani? Hukumwelezea mtu, umetamka wewe peke, umetamka, sio moyo umezungumza, mlimi, ulimi umetamka, wala sina haja naye tena. Wewe ulipoondoka pale hukumwelezea yoyote yalokuwa. Kende zako pengine na shughuli, pengine una senti zako, ukatukua ndege, watende zangu katembee. Ukenda ukatembea kwa miezi miwili miezi mitatu, ukirudi baba akupigia simu, bwana ni vipi bwana, umenyamaa kimya? Ukasema mimi huyo binti yako nilimwacha kitambo, kuanzia siku ile tukupozungumza, nilipotoka pale nilimwacha kabisa. Yule mwanamke sasa ndo anajua kwamba yeye amefanya nini, ameachwa. Je, sasa kujua eda lilianza siku ile mume alipotamka au eda litaanza sasa alipojua? Swala umefahamu hapa? Kule mwanamume alitamka kabla ya miezi mingapi? Mitatu. Wanaume kuweni makini. Mwanamume alitamka, mume alitamka kuwa amemwacha mke wake kabla ya miezi mingapi? Alitamka, hakumwambia mtu, ye mwenyewe tu alitamka. Alitamka kwa ulimi, simtaki tena, nishamuacha, si mke wangu tena, na mimi si mume wake tena. Sawa? Lakini baada ya hapo hakumwelezea alan wala faltan, ye mwenyewe tu alizungumza. Tumesema talaka imepita, haijapita? Talaka imepita. Sasa mke hakujua mpaka mume siku hiyo ya kurudi baada ya miezi 6 7, baba ndo mwambia, mwanangu, sasa ndo tukujueje? Unjue nini sasa? Mimi si nilishamwacha binti yenu. Ah, umemwacha lini? Kitambo, kwanzia siku ile tuonane. Sasa leo baada ya miezi 7 ndo mke ajua kwamba yeye amefanya nini? Ameachwa. Je, atakaa eda leo au eda lilianza siku ile alipoachwa? Lilianza siku ile alipoachwa, kwa maana hana tena eda. Ikiwa ule mwanamke yuwa kwa tahara miezi 7 hiyo, bila shaka ameshamaliza tahara tatu, takuwa haimaliza tu, ishamalizika. Tuko ikiwa ni ya miezi, ashamaliza miezi mingapi? Kwa hiyo yule mwanamke hakukaa eda, lakini amemaliza eda. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri. Haya, sasa hali ya kwanza, mwanamke Yeye hapati period, mwanamke hapati hedhi, hapati ada. Yeye kila siku hana hedhi, ameachwa. Eda lake tumesema ni muda gani? Mwanamke hapati ada yake ya mwezi, ameatwa. Eda lake atakaa kwa muda gani? Miezi mitatu. Kwa bahati akakaa mwezi wa kwanza, akakaa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mara huona damu humtoka, damu humtoka. Mambo gani haya sasa? Leo tena, siku zote mimi sipati damu, leo imekuja ghafula, mara mnaona damu imetoka. Je, ina maana huyu mwanamke tutamhukumu ni mwanamke wa kukaa eda kwa miezi au kwa period? Kwa maana atakiwa akae tahara tatu au akamilishe miezi mitatu? Wanazuoni wameafikiana huyu mwanamke hawati kuwa ana moja katika hali tatu. Ima ni mwanamke mdogo ameachwa, ni msichana mdogo. Kawaida msichana mdogo, yani tukisema msichana tusifahamu ni msichana wa kupata period, ni kijibinti bado hakijafikia siku za kuingia kwenye hedhi. Hii hali ya kwanza. Au ni mwanamke ashapitisha ile miaka ya wanawake waingiao kwenye hedhi. Ni mwanamke uko kwenye miaka 60, unataka mwanamke miaka 60 tena apate tena hedhi? Tuko? Au ni mwanamke uko kwenye umri wa kupata hedhi. Tumefahamu hapa, tumeelezea wanawake wangapi? Ima ni mdogo bado muda wake wa kupata hedhi, au ashapita miaka ya kupata. Sisi Kiswahili husema, hunena neno hili amekapuka. Sisi Waamu hunena fulani amekapuka. Kukapuka yani ni kukomaa ule mwanamke kuwa asipate tena damu ya hedhi, ashafunga hapati tena damu ya hedhi. Wa pili. Watatu ni mwanamke bado yuko kwenye eji ya kuwa yawezekana kupata damu ya hedhi. Tuje kila mmoja kwenye hukumu yake. Mwambia masala ya leo ngangari muradi huko. Ikiwa ni msichana mdogo pale alipotokwa na hedhi, tutauliza je, kwa miaka hii mwanamke hutokwa na damu ya hedhi? Mathalan ni miaka 6, miaka 6. Pengine utaniuliza huu miaka 6 alipataje eda? Manake bila shaka miaka 6 mekuwa hakuingiliwa, na mwanamke ikiwa hakuingiliwa huwa hana eda. Tufaradhie, haya ni masala ya kifikihi, hailazimu tukitoa mfano kwamba lazima ule mfano upo. Tufaradhie nyinyi wawili, wewe una binti na wewe una kijana cha kiume, huyu miaka 3, huyu miaka 3, mkasema bwana, mimi nataka huyu awe mkwe wangu, tuwaozeshe hawa. Yafaa kuwaozesha? Haifai? Hii au hamuyunyi masala haya kwamba haifai kumwozesha mtoto mdogo? Yafaa kumwozesha mtoto mdogo? Haifai? Yafaa. Binti yangu na wewe una kijana chako cha kiume, twafaa kuwaozesha. Tena si lazima mdogo kwa mdogo, naweza binti yangu nikakuozesha wewe mtu mzima. Kulala naye huruhusiwi mpaka akamilike, lakini kukuozesha naweza mtu mzima na mazima yako nikakuozesha, yafaa? Haifai? Yafaa. Sasa lakini wale tumewaozesha watoto wadogo miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, wale watoto wakaenda wakateza habari ya baba na mama. Umefahamu? Kama ukufahamu habari ya baba na mama, tuatie wenyewe matezo hayo ya baba na mama. Siku hizi hakuna tena, si haba, hakuna ya.
Lakini yaliyoko siku hizi maovu zaidi, afadhali yale ya zamani ya baba na mama. Wale watoto wakateza habari ya baba na mama kama watoto, lakini huyu ameteza baba na mama. Baba na mama kweli ni mtu, ni mke na mume, memuingilia, ana madhambi, ni mkewe nena, lakini hichi kijana kitoto na huyu mume nacho ni kijana kitoto, wameingilia na watoto kwa watoto. Kwa hiyo akimuata huyu sasa, anaeda hana eda? Analo, kwa sababu ameingiliwa. Lakini akiatwa atakaa hedhi, atakaa tahara tatu, ataketi miezi mitatu, miezi mitatu. Kwa nini miezi mitatu? Kwa sababu bado kupata hedhi. Sasa ameatwa mara akapata damu, tutauliza hii damu kwa miaka ya huyu aweza kuwa ni, lao angekuwa si kwa ajili ya kuwatwa, hii damu ingekuja tungehesabu ni damu gani? Ningesema ni hedhi, kwa sababu ameshafika miaka 9, na mwanamke miaka 9 huweza kutokwa na nini? Na hedhi. Sasa yeye alikaa mwezi wa kwanza, amekaa eda mwezi wa kwanza, tuko hapa, kile kijana kimekaa eda mwezi wa kwanza, kikakaa eda mwezi wa pili, mwezi wa tatu akapata damu, ameshafika miezi 9, ameshafika miaka 9, mwezi wa tatu akapata damu. Hawezi kumwambia sasa ni je, huyu lau si kwa kuwatwa kwa hii miaka 9 aweza kupata damu ya hedhi? Hawezi? Nijibuni, sema aweza au hawezi? Miaka 9 nimewambia asli, mara nyingi mwanamke huweza kupata damu ya hedhi akifika miaka 9. Sasa je, huyu mwanamke lao si eda? Manake pengine waweza kusema miskini ni ule mshtuko wa kuwatwa. Haa, lao angekuwa hakuwatwa kwa miezi hii, yaweze kwa miaka hii aweza kupata hedhi? Hawezi? Tukisema aweza, tutamwambia ile miezi miwili iliyopita nkazi ya bure. Kwa hiyo aanza kuhesabu tahara ya kwanza. Tumefahamu hapa? Tumefahamu. Huyu ni mfano wa yule mwanamke alipobalighi. Tuseme mwanamke amefika miaka 15 hajaona period, lakini akahisi kutokwa na manii. Je, huyu mwanamke tutamwambia amebalighi hajabalighi? Amebalighi. Sawa? Mwanamke kama huyu hakupata hedhi akaolewa miaka 15, mwaka 16, mwaka 17, mwaka 20, mwaka 25 hajaona hedhi. Mezaa hajaona hedhi au hajazaa. Mwanamke kama huyu akiatwa, eda lake ataketi vipi? Miezi mitatu. Lakini amekaa mwezi wa kwanza, amekaa mwezi wa pili, mwezi wa tatu angoje amalize, bado siku mbili, damu mpwa imetoka. Je, akamilishe zile siku mbili ili amalize eda au tutamwambia la, sasa wewe imetabayan, bora tu ile damu iliyotoka. Tutawauliza wanawake wanaojua damu ya hedhi, je, hii ni hedhi? Isikuwa ni damu ya kuwa kuna kitu ameharibu ndani ya tumbo. Muhimu ni kuwa wale wanawake wenye ujuzi wa kutambua damu ya hedhi huwa vipi, yeye atawarudia wale wanawake kuwauliza, mimi nilikuwa sipati damu na mimi niko kwenye eda, eda langu nilikuwa nakaa kwa miezi, nimemaliza miezi miwili, bado siku moja tu nimalize mwezi wa tatu, kuna damu imenitoka. Wale wanawake wataulizia ile sifa ya damu, waangalie namna yake, wamuelezee, angalie kwa namna kadhaa. Ikithibiti ile ni damu, imethibiti kwamba wewe ulikuwa hufai kukaa eda kwa miezi, wafaa kukaa eda kwa kupata tahara. Kwa hiyo ataanza upya sasa kuhesabu tahara ngapi? Tatu. Ndio tukasema kuconvert eda la miezi kwenda kwenye eda la tahara. Huyu alikuwa eda lake ni la miezi, sasa itakuwa eda lake ni la tahara. Na huyu ni nyepesi kazi yake.
Tuko mwanamke wa pili, mwanamke wa tatu ni mwanamke ashapita agement ya kutokwa na hedhi. Tumesema tukadirie, sijasema ndio age hiyo, wao wenyewe wanawake waelewa zaidi. Mathalan, hivi sasa imethubutu Amerika mijana hupigwa sindano kama wapigwa kuku wa kizungu. Jana nyakati sia utaliona hilo. Yaani wanawake hupata period mapema Amerika na humaliza kupata period mapema. Hivi sasa Amerika mara nyingi wanawake wakifika miaka 42 au mpaka 45 khalas hawapati tena. Hukapuka haraka sana. Sababu gani? Kwa ile misindano wanayopigwa. Mimi huambiwa polio, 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 kumbe si polio tu. Mukawa kama kuku mataira, wale kuku wa kizungu. Liona jana ilokuwa hilo, he. Hakuna kitu kama mambo ya kiasili. Mambo sijui kuna polio, sijui kuna nini. Haya ni kuingizana, huzidishana maradhi. Zamani walikituetea zile za mwambie ukitaka kujulikana wewe ni Mkenya, ankula ile chanjo, sio? Ankula ile chanjo ina homa, vijana wakawa homa kweli kweli, wakitutesa, kuona faida yake. Mimi nashukuru mimi sina siwili kwepa iye, na mmezaliwa Kenya, wazazi wangu wa Kenya, mababu zangu wa Kenya, hata kushinda hao walioshika serikali ya Kenya. Ana jadi na jadi tumezaliwa huku. Ala kulli hali, hayo si muhimu. Muhimu ni haya. Sasa sisi tutauliza kawaida mwanamke agement yenu nyinyi huwapata hedhi au hapati? Wao wenyewe wanawake watatujibu, sisi kabila letu, sisi ukoo wetu, mara nyingi mpaka miaka 60 mwanamke aweza kupata hedhi. Wengine watasema sisi kabila letu mpaka miaka 50 khalas hatupati tena hedhi, kwa sababu watu tofautiana. Kuna watu mashallah ukoo wao ni watu wa afia, kuna na watu ukoo wao ni zifefefefe. Wajua kifefe si kifafa, ukitia fefe kifefefefe, yani zembamba zembamba kama mimi. Lakini usione kama mimi ukaona familia yangu kama mimi, mashallah sisi kwetu familia yetu mimi tu nimetoka kifefe. Kwa hiyo ile familia itaelezea. Ni muhimu jamanini haya masala. Sisi wanaume huona maelezo tu, lakini wanawake yako tabia hii. Ukoo huu ukawa wao hupata period mapema na hukapuka mapema, hukoma kupata period mapema. Ukoo hunu huchelewa kupata na huchelewa kukoma. Sasa ule mwanamke ameshafika, wakiulizwa nyinyi kawaida kwenu, mi mamangu alikoma kupata period akiwa na miaka 55. Na mama mmemsikia akisema nyanyake 55, na nyanya mmemsikia akisema nyanyake, tutajua kwamba na anti yangu pia ndugu yake mama hivyo hivyo 55, tutajua hawa kawaida 55 ikifika hawapati tena period. Sasa ule mwanamke yuko 60, ni maana ni uhakika kuwa hakuna tena, ameatwa. Eda lake kwa miezi ni kwa tahara, eda lake kwa miezi ni kwa tahara, kwa miezi. Amekaa mwezi wa kwanza, amekaa mwezi wa pili, amekaa mwezi wa tatu, hayamaliza damu mpwa. Huyu moja kwa moja tutamwambia la, wewe move on, maliza siku na hiyo damu achana nayo, kwa sababu ghaliban wanawake wakifika miaka hii haiwezekani kutoka nini hedhi. Narudia tena, ghaliban, kidasturi, kikawaida, haiwezekani mwanamke awe na miaka hii na apatikane na hedhi. Lakini hii imetoka, tutasema hii ni nadira.
Wala ibrata bin nadir. Kawaida nadir haiekewi sharia. Huwezi kuliekea jambo la nadira ukaliekea sharia. Umekwenda baharini ukamwona samaki siku hiyo meruka kutoka maini mpaka yu ardhini uteza. Kwa kesho tena, kesho utakwenda tena nene. Kumbe hapa bahari uzaa samaki, ngoja nami kesho nende, sina haja tena kwenda sokoni. Utasema hili jambo si la kawaida. Lakini haitokufanya na kesho utoke na gari ule asubuhi unaenda Mama Ngina pale uketi nene, pengine kuna na kiboma hiyo atakuya aruke. Kwa hiyo hili ni jambo la kupitia, yani si kawaida. Kwa hiyo na sharia ina kaida yasema la ibrata bin nadir, hakuna mazingatiwa, haiekewi mazingatiwa kitu kikiwa ni nadir, nadir alwujud, kupatikana kwake si kawaida, si kawaida. Lau ukaulizia, je, wanawake hupata hedhi wakiwa na miaka 60? Utaambia la, akifika miaka 60 mwanamke hapati tena hedhi. Kwa hiyo huyu tutamwambia move on, maliza miezi yako. Sasa huyu mwanamke tumesema ule mwanamke ambaye kwamba yeye bado uko kwenye miaka ya kupata, uko between 15 to 45. Kawaida hawa hupata hapati, lakini kawa yeye hapati, lakini iko possibility ya kupata hakuna, iko. Madamu ametoka kwenye miaka 15 mpaka 45, uwezekano wa kupata uko hakuna, uko. Sasa ameatwa na yeye hapati hedhi miezi, eda lake ni miezi mingapi? Mitatu. Yeo ni mwezi 29, mkiangalia mwezi umeonekana, memaliza eda hakumaliza mwezi ule, eda nalo tunaambia eda lile limemalizika ile, alhamdulillah, mmemaliza salama, damu mpwa. Tutamwambia umechelewa jamvini, karamu ishaliwa. Sijui mmenifahamu hapa. Mwanamke yeye hapati, uko katika miaka ya kuweza kupata kuanzia miaka 15 mpaka 45, hapo between, lakini hapati hedhi. Akiatwa eda lake ni miezi mingapi? Mitatu. Ameketi miezi mitatu, leo ndio mwisho kumaliza miezi mitatu. Ile time ambayo kwamba sisi tulisema eda huanza lini? Wakati huo pale mwanamke atakapokupewa talaka. Amepewa mwezi kwanza wa mfungo kwanza, ukifika mwezi kwanza wa mfungo nne, ni maana amemaliza eda, hakumaliza. Ile mwezi ukionekana tu, alhamdulillah, sihaba, mzigo nimeufanya nini? Nimeutua salama na damu mpwa hiyo imetoka. Je, afanye nini? Asifanye nini? Kwa sababu damu imetoka baada yeye kumaliza eda. Lakini lao ile damu uketizio ngoja ya mwezi, hayamaliza, hayauona. Mara usikia tumbo, akiangalia damu ile, akiinua kichwa, ana mwezi ule, tuombe subiri, huyamaliza. Mwanzo hakikisha hiyo damu ni hedhi. Damu imekuja kabla ya mwezi kufanya nini? Kuonekana. Tutamwambia hakikisha mwanzo hiyo damu ilotoka ni hedhi, si hedhi. Ikiwa ni hedhi, bado hujamaliza eda, pole. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa haya masala haya. Haya ni mapesi, mazito ni haya yatakao sasa. Sasa yule mwanamke hupata hedhi kama kawaida, mwanamke mwenyewe hupata hedhi kama kawaida, hana matatizo mwenyewe, kila mwezi huya hedhi yake. Akawatwa, tutamwambia eda lake ni tahara ngapi? Yani apate atahirike, aone hedhi, atahirike, aone hedhi. Hawa akakaa tahara ya kwanza, akakaa tahara ya pili, kimaliza tahara ya pili, ngoma imepotea, haitaki kuya tena. Huyu ndio ana kazi.
Huyu ndio ana mwanamke alikuwa akipata hedhi kama kawaida, alikipata ada yake kama kawaida, ameatwa, uko kwenye tahara, tutamwambia hii ni tahara. Ukipata hedhi umemaliza tahara ya kwanza. Akimaliza kutahirika, akimaliza ile hedhi, akiingia kwenye tahara, akipata hedhi amemaliza tahara ya pili. Sasa uko kwenye tahara, angojea hedhi amalize eda. Uko kwenye tahara, angojea hedhi amalize eda, hedhi haiji. Fika siku 15, 16, 20, 25, 30, mwezi wa pili hedhi haiyaya. Mama yangu, mama yangu. Sasa huyu afanye nini? Kwa sababu yeye alikuwa atakiwa aketi eda lake, aketi tahara tatu. Amepata tahara ngapi? Mbili. Bado uko kwenye hii tahara. Hii tahara haishi mpaka apate hedhi. Kupata hedhi ndio alama ya kuwa yeye amemaliza nini? Amemaliza eda. Hedhi haitaki kuya. Tumia madawa wapi? Ya Rabbi, taka damu. Manake damu ndio yenye kumtoa yeye kwenye nini? Kwenye eda. Damu ndio yenye kumtoa yeye kwenye eda. Sasa itamani iye, Rabbi, iye mapema tena, ndio haikuya kabisa. Mungu ni Mungu. Waswahili kwambia mlilia choyo. Sasa huyu hapati. Je, huyu mwanamke tutamwambia wewe sasa eda lako ni la miezi, au tutamwambia nini? Sasa huyu mwanamke huwa kuna hali kama hini, ima yule mwanamke si amekaa tahara ngapi? Mbili. Au amekaa tahara ngapi? Moja. Ima huyu mwanamke huwa ashafika katika agement, mathalan ameatwa hupata damu, lakini kwa kwenye miaka 59, kumbe ndio iwafikia kwenye kufanya nini? Kuritaya katika hedhi, aingie katika wale wanawake wasopata tena hedhi. Sasa amepata tahara mbili, ya tatu haitaki kuja. Je, moja kwa moja tutamwambia khalas, wewe eda lako ni miezi mitatu? Mwanzo tutaangalia ule hali ya mwanamke. Je, miaka hii kawaida ni apate hedhi au kawaida ni asipate? Tuko hapa makini. Wamekujia wanawake wawili, amekujia mwanamke mbele yako wewe, shekhe. Naam shekha, mimi mume wangu ameniata, nilikuwa tahara, hakuniingilia, amenipa talaka, nikakaa tahara ile nikapata damu. Nikamwambia umemaliza tahara moja? Nilipopata damu, amemaliza tahara ngapi? Moja. Nilipopata damu mpaka leo siyapata tena, nimepata damu nikatahirika. Sasa hii tahara ya pili kumaliza ni maana apate nini? Damu. Kwanzia nitahirike mpaka leo, shekhe, mimi siyapata tena damu. Usimhukumu tu moja kwa moja, basi wewe miezi mitatu. Muulize una miaka mingapi? Mimi miaka 28, miaka 38. Sawa, nyinyi kwenu ada yenu wanawake hukapuka wakiwa na miaka mingapi? Tumefahamu maana kukapuka? Tumesema kukapuka ni nini? Kustop wale wanawake kuwa hawawezi miaka hii kwa wao, kimila yao, kidasturi yao, kikawaida yao hawapati tena damu. Yule mwanamke akamwambia mimi nina miaka 59, huyu wa 60, kesho birthday yangu. Na nyinyi kawaida hukapuka miaka mkiona miaka mingapi? Sisi kwenye 55, 56. Mimi nimechelewa. Oh, kwa hiyo tutajua hapa direct kwamba huu mwanamke ashaingia katika ile miaka ya wanawake wasopata hedhi. Kwa hiyo huyu tutamwambia Wewe sasa eda lako tutaliconvert utoke kwa wenye hedhi uende direct katika wanawake aina gani? Wa miezi 3. Tumefahamu hapa? Alokujia mwanamke ukimuuliza, wewe una miaka mingapi? Mimi nina miaka 20. Manake kama na hiyo hakwambii I'm 25. 25, 25 na uzungu wako utajiju. Utaketi mpaka unene basi. Manake kisharia mwanamke madamu alipoatwa alikuwa apata hedhi, amepata hedhi, yuaisubiri tahara, keti yuko kwenye tahara, yuaisubiri hedhi, aketi mpaka iye au mpaka afike kwenye. Tufahamiane, mu'tamad katika madhehebu ni kwamba mwanamke si ameachwa, amekuja shekhe, mume wangu ameniacha na mimi niko tahara, aliponiacha nikapata hedhi, sawa, namwambia umemaliza tahara moja. Sasa nikapata hedhi na alhamdulillah nishaosha nyele, niko kwenye tahara ya pili, lakini zimpita siku zake. Mi kawaida yaja tarehe 28, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 2, haijaja. Mwambie subiri. Ameketi, shekhe, leo 28 tena haijaja, subiri. Shekhe, leo ni 28 tena mwezi wa 3 haijaja, subiri. Shekhe, leo ni 28 tena mwezi wa 4 haijaja, subiri. Shekhe, leo mwezi 28 mwezi wa 5 haijaja, subiri. Shekhe, leo mwezi 28 wa mwezi wa 6 haijaja, subiri. Mpaka ije. Atayua kukaeda ndio itakiwavo. Lakini kwa sababu yeye eda lake alipoanza eda, alipoatwa alikuwa yuwapata nini? Tahara. Lakini kuna kauli ambayo kwamba ndio itumikayo kwa Imam Malik, hii ndio itumikao kwamba yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa akipata ada yake ghafla ikastop wakati akiatwa, amepata ada yake kisha ikastop, twampigia mwaka, twamwambia mwanzo aketi miezi 9. Kwa nini miezi 9? Kwa sababu miezi 9 ndio kawaida ya kuzaliwa mimba. Tutapata kumuiwa pengine huyu ana mimba. Mimba yenyewe Waswahili kuambia kuna ule mimba yake hubeba mbavuni. Kuna wanawake waweza kuwa na mimba na yeye mwenyewe asijue. Hasa ukiliangalia jana yenyewe lina tumbo tumbo. Umefahamu? Salala basi tumbo utayua, mimba utayua. Kwani hakuna wanaume wenye matumbo kama mimba? Hakuna wanaume ukiona ukanena utazaa lini wewe? Wako wanaume waliofura matumbo hakuna? Tena ukanena huyu lao kama nkuzaa huyu atazaa pata. Na kuna wanawake tumbo ni kawaida tu, tumbo zingine si alama. Kuna wanawake wakiwa na mimba hawaoneshi alama ya tumbo, hakuna wanawake hao. Mashallah, ukikiona kama mwezi wa 8 huyu huu mimba yake ibeba mbavuni. Sasa tutampigia miezi 9 mwanzo. Baada ya miezi 9 tumeyua hana mimba, twamwambia sasa, wewe eda lako ni miezi mingapi? 9 na 3 mwaka. Kwa hiyo eda ataketi mwaka mzima. Lakini humwambii tu mwaka mzima, mwambie la, mwanzo subiri mpaka miezi 9. Baada ya miezi 9 kuanzia pale hedhi ilipo stop, kuanzia hedhi ilipo stop asubiri miezi 9, kwa sababu pangine ni alama ya kupata nini? Mimba. Kwa sababu wanawake wakipata mimba hedhi yafanya nini? Ya stop. Sasa baada ya miezi 9 tutamwambia sasa akae miezi mingapi? 3. Kwa hiyo 9 na 3 mwaka. Na hii ndio kauli nyepesi ambayo ya kusahilishia. Usisikilize atakayokuambia moja kwa moja kaa miezi 3. Usisikilize. Kuwa makini, mwaka mmoja na miezi 3 si mwingi. Tumefahamu ha?
Keti umalize eda salama salimini, utaolewa, sio na haraka. Kwa hiyo tumefahamu hapa, tumefahamu vizuri. Huyu alikuwa eda lake la hedhi, mara ghafula hedhi imekatika katikati, hajamaliza eda, tukamwambia tutaliconvert kutoka kwenye hedhi kulipeka kwenye miezi. Lakini ni wakati gani? Wakati mwanzo kumwangalia ule mwanamke hali aliyo. Si kila mwanamke watapewa hukumu moja, wote ni wanawake, lakini yatafautiana hukumu ya huyu na yatafautiana hukumu ya huyu. Na ndio huambiwa siku zote, alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Lazima ukikitoa hukumu ya kitu ni kwamba wewe ushakijua kile kitu chenyewe kiko vipi. Siulizwe tu kitu vipi, haya faa, hii yafaa, ni hiyo, kama ni hiyo haifai. Mwanzo kijue kile kitu. Kwa hiyo ule mwanamke ndo mimi ikawa ukaona mara nyingi wanawake wakiniuliza masala ya hedhi kwa message, masala ya eda kwa message, sikubali, sijibu, humnyamalia kimya, kwa sababu haiwezekani tu nikwambie ishamalizika mpaka nikuulize masala nikujue we miaka mingapi. Ustadhi, mimi naachwa na mume wangu, niko tahara, mara ghafula sikupata tena hedhi. Mimi nimwambie basi fanya, lazima nikujue wewe. Wewe watumia family plan, wewe mwisho kukutana na mume wako lini? Ni masala lazima uyajue. Wewe una miaka mingapi? Mwanamke ambaye ana miaka 59 na 29 ni sawa sawa hao? Sasa utaona mwanamke ukimwambia mimi sijibu masala kama hayo mpaka unipigie, ustadhi apenda kusikia sauti za watu, mumpe mumeo anene na mimi. Lakini kuna masala huwezi kuyajibu as a text message. Damu ya hedhi, mtu akuuliza ustadhi, mimi naona damu siku 3 tu na kawaida napata siku 5 tu, sasa naweza kuswali? Sijibu, kwa sababu lazima nikuulize yaja vipi na hii imekuja vipi, na kawaida yako mwezi wa jana ulipata vipi, kabla ya jana ulipata vipi, ilikuja mwanzo wa mwezi. Sasa mimi nitaketi na wewe ni chati na wewe, sina kazi mimi usiku mzima tukojadiliana kwa hayo. Kama huwezi kupiga simu, ukituma message mimi na ignore. Masala ya hedhi, masala ya eda, mwanamke akinitumia message mimi huwa na ignore. Kama yeye yuona sauti yake muhimu sana, haitaki kujulikana, sawa vizuri, lakini na mimi message yako kwangu siwezi kuijibu kwa sababu haijibiki masala. Wewe angalia, sisi tumeketi kuanzia hapo hujadiliana haya tu. Lazima ule mtu mjue hali yake, ndio utaweza kumpa jibu. Ujue katika familia yao kawaida wanakapuka, yani wakomaa wakifika miaka mingapi? Manake angalia hapa waweza kuona watu agement moya, miaka aina moya, huyu ana nyenye nyeupe, huyu ana nyenye nyeusi. Hakuna hayo tena. Akakwambia huyu tunteza naye bwana, huyu tena huyu mkubwa wangu, huyu mkubwa wako wewe usema huyu ni mkubwa wako, huyu mkubwa nyenye nyeusi, wewe tele nyenye nyeupe. Kweli utaona ya kuonesha kwamba hawa watafautiana katika environment ya mwili. Sasa na wanawake pia, kuna wanawake hupata hedhi mapema kuliko mwingine. Waweza ndugu wakawa wamezaliwa pata wanawake, mmoja akaingia mapema, mmoja akaingia kuchelewa. Sasa lazima ujue kawaida hii familia, kawaida hii familia yaingia muda gani, yamaliza muda gani, ujue hedhi wao waanza mapema au kuchelewa, ndio itakupa mwekeleo kama shekhe. Haya, aina ya tatu tuimalizie hii. Naona ile nyingine ya maida mawili leo hatutoipata. Mwanamke eda la kufiliwa twayua halina tofauti, mwenye kupata hedhi na asopata hedhi wote watakaa miezi 4 na siku 10. Tofauti iko ana mimba au hana mimba, lakini apatao hedhi asopata hedhi, eda la kufiliwa ni miezi 4 Na siku 10. Na eda laanza siku alipokufa, saa alipokufa yaanza kuhesabu kaunti pale saa. Amekufa saa 8 mpaka saa 8 ya siku ya pili siku, mpaka saa 8 siku ya tatu, mpaka saa 8 ya siku ya baada ya miezi 4 na siku 10, ile saa 8 ndio eda limemalizika. Sasa mwanamke ameatwa, mwanamke amepewa talaka. Ule mume alipompa talaka, mempa mathalan mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mume amekufa. Lakini mume amekufa na mke yuko kwenye nini? Eda la kufanya nini? Kuwatwa. Sawa? Ikiwa ule mke uko kwenye mimba, hakuna tatizo, eda ni lile lile, kwa sababu pale alipowatwa uko kwenye mimba, eda lake mpaka azae ile mimba. Sawa? Mwanamke yoyote akiatwa kwenye mimba, husui mwanamke kuatwa kwenye mimba, husui si Mungu amesema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wenye mimba. Mungu hakusema wenye mimba walowatwa wala wenye mimba walofiliwa, amesema tu wenye mimba walokuwa kwenye eda, eda lao mpaka wazae. Hakusema ni eda la kuwatwa wala la kufiliwa. Yeye amesema tu mwenye mimba eda lake mpaka azae, eda lake sawa kwa kuwatwa mpaka azae, sawa kwa kufiliwa mpaka azae. Huyu tumemjua. Sasa alowatwa hana mimba, wako aina mbili. Kuna alowatwa yuakaa kwa hedhi, kuna alowatwa yuakaa kwa miezi. Hawa wote wawili hana mimba, lakini mathalan wewe una wake watatu, wewe una wake watatu, sawa? Mmoja yuapata period, mmoja hapati period, mmoja ana mimba, ukawawata wote watatu. Manake wewe umefanya ni mume mno, ati wake zako wamesikilizana, basi tena fanya fahali, mi bwana wake zangu bwana tena wanasikilizana tena wanapendana. Sawa, utaona siku ya siku kupendana kwao. Siku hiyo wakakuamulia kwa umoya wao, sikiza mume wetu, tukwambie kweli, wewe umetukoma hapa hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, na wewe ukaona ngoja na mimi niwaamulie, ukawatwanga talaka wote. Sikizeni wake zangu, niwaambie kuanzia sasa nyote nimewapa talaka. Sawa? Ukawapa wake zako watatu, mmoja yuwapata hedhi, mmoja hapati kabisa, mmoja ana mimba, wote ukawapa talaka. Wataketi eda, waketi eda, wataketi eda. Umekaa, huyu mmoja ataketi eda mpaka azae, huyu mmoja atakaa eda miezi, huyu miezi mitatu, huyu mmoja atakaa eda twahara ngapi? Tatu. Umekaa, ule amemaliza mwezi mmoja, ule amemaliza tahara moja, mume inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Sasa ule akamilisha tahara pili, la siku ile alipokufa mume usihesabu amekaa tahara ngapi, ndio inaanza tena upya, ngoma inaungamana mpya. Lakini wapi itaanza? Yategemea sasa wewe kama mume ulipowawata, uliwawata talaka gani? Talaka moja au mbili au ni ya tatu? Ikiwa ulipowawata uliata talaka moja moja au ni mbili mbili mbili, we mbili we mbili we mbili, usiseme usijumlishe, mbili kila mmoja zake mbili, sema mbili na mbili nne, hakuna talaka nne. Huyu mbili na huyu mbili na huyu mbili na huyu mbili, bado wake zako si wake zako? Kwa maana waweza kwenda kuoa wake watatu wewe? Huwezi. Waweza kuoa mmoja tu, hata wawili huwezi. Wale bado hesabiwa ni wake. Sasa wewe umewawata talaka rajiia, ukifa siku ile umekufa, wale wawili Yule ambaye yopata hedhi na yule ambaye kwamba hapati hedhi, tutamwambia stop. Lile eda lilikuwa limetangulia, stop. Pengine alikuwa kesho huyu humaliza na kesho yule humaliza, stop. Amekufa lile, stop, start again. Hey, mevunda hono mashindano yaanza upya sasa. Mashindano yenyewe sasa, nyinyi wawili miezi 4 na siku 10. Huyu mwenye mimba ni vile vile atasubiri mimba, aweza kesho akizaa mimba ameshamaliza eda. Tategemea sasa mimba miezi mingapi, aweza akaegesha mbee au aweza akachelewa kuegesha. Tumefahamu vizuri hapo? Tumefahamu vizuri. Lile eda limeconvert, tumelifanyia converter kutoka kwenye eda la kuwatwa likenda kwenye eda la kufiliwa. Haya, wewe una wake wawili. Una wake wangapi? Wawili. Wote wawili hupata ada. Wote wawili hupata ada. Mmoja ukawatwangwa talaka wote wawili, lakini huyu mmoja kumbe ni ya tatu. Huyu mmoja ushawahi kuachana naye mara mbili, ilikuwa imebakia nafasi, ndio hiyo umemwengeza. Huyu mmoja ndio ya kwanza. Wote watakaeda hawakai? Jamanini wanaume muko? Muko? Una wake wangapi? Wawili. Hawa wake wawili wote upata tahara au wote mwa miezi? Sawa wa miezi, sawa wawe wa tahara, si wa mimba. Sababu mimba tumesema haina tofauti. Eda lolote mwenye mimba eda lake ni moja tu, la kuzaa ile mimba, halina kubadilika, ni kuzaa tu ile mimba. La, hawa ima mmoja upata hedhi, mmoja hapati, au wote upata hedhi au wote hawapati hedhi, lakini hawana mimba. Tofauti iliyoko, mmoja katika wale wawili ndio talaka yake ya ngapi? Ya tatu, yani talaka bain. Mmoja katika wale wawili ni talaka rejea, ukawawata wote wataka eda hawatoka. Kuna tofauti ya eda lao katika kukaa, kama kukaa, huyu tahara tatu, huyu tahara tatu, huyu miezi mitatu, huyu miezi mitatu. Lakini mume akafa, hamuyamaliza eda, nini hukumu ya wote wale wawili? Swala, umefahamu? Ha, nini hukumu ya wote wawili? Ha? Haya, fahamu. Nena basi kama umefahamu, usione haya, mimi nimekaa hapa kuwasomesha nyinyi. Una wake wawili wewe, sawa? Au upende kujua mfano wake wawili? Napenda ngakuoa kwa mifano kama huo kweli. Wale wake wawili ukawatwanga wote talaka, mmekuata mmekuata, lakini kwa bahati ule mmoja ni talaka yake ya ngapi? Ule mmoja ndiyo talaka yake ya kwanza au ni talaka yake ya pili? Lakini wote umewawata hukuwawata? Huyu atakaeda hatokaeda, na huyu atakaeda hatokaeda, sawa. Huyu hupata hedhi na huyu hupata hedhi, huyu ni tahara tatu na huyu tahara tatu. Tahara ya kwanza, tahara ya pili. Wakipata tahara ya pili wangoje apate hedhi mume, inna lillahi wa inna ilaihi. Mwingine si wewe, mume amekufa, si wewe, wewe uko hai, Mungu akupe umri mrefu. Nini hukumu ya hawa wake wawili sasa? Nijibu. Ha? Lile lile eda, lile ile eda watatoka kwenye eda la kuwatwa waende kwenye la kufiliwa, ndio wote? Ehe, mmoja tu. Upi? Aloatwa talaka rejea. Yule ambaye talaka yake ya tatu, endelea kule kule. Jamanini wanaume, nawaambia haya masala na hayazungumzwi. Wewe una wake wangapi?
Wawili. Ubaya tatizo haya masala wake wawili tuliokuwa hapa sote sisi ni taa ya treni. Unajua treni? Treni wana taa moja tu. Hakuna nani mwenye wawili hapa? Nyosha mkono, kamera haikuoni. Upi? Swala wawili? Haya. Na wewe swala wewe usishindwe basi. Mungu akubarikie uengeze. Na sisi ambao hatuna, inshallah tia nini angalau basi kwa nia. Mungu atakulipa kwa nia nga. Na Ashrafu pia aengeze naye. Sasa mtu ameoa wake wawili, tusiwapigie walioko hapa kana utupigie fali mbaya. Mtu ameoa wake wawili, sikizeni kwa makini jamani. Akawawata hawa wake wote wawili kwa pamoja. Nimewawata, sitaki tena, si wake zangu tena. Nenda ni zenu, mimi si mume wenu wala nyinyi si wake zangu. Sawa? Talaka imepita haikupita? Imepita. Lakini kumbe hawa wanawake, huyu mmoja ashawahi kumwata mara mbili. Ina maana hii ni talaka ya ngapi? Ya tatu, ambao huitwa ni talaka ipi? Bain. Huyu mmoja ni talaka ya kwanza ambao itaitwa talaka nini? Rejea. Sasa mume wale wanawake wakakaa eda. Eda, tahara ya kwanza, tahara ya pili, mume inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa twawaambia madamu mko kwenye eda, mume amekufa, ilikuwa yatakiwa mutoke kwenye eda la kuketi kwa hedhi mwende kwenye eda la kufiliwa. Je, wote wawili watakaa eda la kufiliwa? La, atakaa eda la kufiliwa ni mmoja tu, ule mmoja atamaliza lile lile eda la kuwatwa. Kwa nini? Kwa sababu talaka ni ya ngapi? Ya tatu. Ukishakumwata mkeo talaka ya tatu, ni maana kwamba wewe si mume wake tena na yeye si mke wako tena. La ukifa hakurithi, akifa humrithi. Imekuwa clear? Ukimwata mke wako talaka ya tatu, ukamwambia tu nimekuwata, si mke wangu tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hanirithi wala eda hatokaa la kufiliwa, atakaa eda la kufanya nini? La kuwatwa. Lakini ukimwata eda talaka ya pili au talaka ya kwanza, ukifa hivi sasa, yule mwanamke hakai eda la kawaida, atakaa eda la kufiliwa na atakurithi hata kama ulikuwa umemwata. Kwa mfano, mtu amekwenda kumfumania mkewe na mwanamume live live, kwa hasira akitoka akamwata, si mke wangu tena, wallahi mmenitia aibu. Oh, oh, oh. Ule hatataki, ule amekufa. Lakini alitamka kwamba si mke wake tena na amemfumania. Je, yule mwanamke atakaa eda la kuwatwa, eda la kufiliwa? Madamu ile talaka ni moja, atakaa eda la kufiliwa na atarithi. Tumrithishe yeye ndo alomuua. Hakukuua, umejua mwenyewe. Kurithi lazima arithishwe. Huyu ndio sababu. Hii si sababu. Hii si sababu ya kuuana. Ni wangapi wamewafumania wake zao na huishi nao tena, hata hawakuwawata huishi nao. Hapa hapa msikitini sisi hakuna alopata habari fulani amemfumania mkewe na wakaendelea sawa sawa. Watele wako hawako? Wako. Kwenye hadithi sahihi, sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba, ya Rasulullah, mimi mke wangu mwanamume yoyote akimwambia twenzetu henda na yeye, harudishi mkono. Inna mraati la taruddu yada lamisin. Sahaba, wewe usitangae sasa, umma wa sasa. Kuna watu hawana ghaira na wake zao, madamu yeye hupata shauri yake, nenda katoa itakapo, muhimu na mimi niete. Nasallallahu salamata wal afya, Mungu atupe ghaira. Sasa mtu amemfumania mkewe na mwanamume, akitoka mkali, unaenda mimi kinyume namna hii na mfanyikazi wangu mmemwata, simtaki tena, si mke wangu. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ule mwanamke atakaye la kuatwa, atakaye la kufiliwa, la kufiliwa, na atarithi madamu talaka ni moja au ni mbili. Tumefahamu vizuri hapa, tukome hapa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu, masala ya sasa yatakaokuja, kila yanaokuja haya mpaka tuyamalize ni magumu zaidi. Hatukuwahi leo kuzungumzia masala ya nini, ya eda la mwenye kupotelewa na mumewe. Inshallah siku za mbele ziko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Muadhini ndo wadhini.